Wakuu, kazi mlioniagiza nimeshaitekeleza. Sasa mkoba wa bibi yangu upo kwenye mikono yangu.
Kazi nzuri sana Maunda. Mizimu imefurahishwa na kazi yako. Ila sasa kazi iliyobaki ni moja tu ili ukamilishe kila kitu.
Kazi gani hiyo wakuu?
Hakikisha wewe unakuwa mkuu wa kilinge cha wachawi. Hivyo basi unapaswa kumuondoa mzee aliye kwenye kile kilinge. Hakikisha hakuna mtu anayejua unachokifanya.
Sawa. Naahidi hilo nalo nitalitekeleza.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina.
Sahishoni amani ya moyo, tuliza roho kila kona, macho yao kwako. Bikra nyeusi sasa imegeuka kuwa shombo.
Dada samahani. Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Samahani dadangu, mimi ni mgeni kwenye kijiji hiki. Nipo hapa kwa ajili ya kumtafuta ndugu yangu.
Muonekano wako unathibitisha kwamba wewe ni mgeni. Haya, ulikuwa unamtafuta ndugu yako nani?
Ndugu yangu mimi anaitwa Chuma.
Oh, Chuma.
Ndio.
Chuma namfahamu, lakini siwezi kukuelekeza. Nilikuwa naomba tuongozane kwa sababu ukitoka kwa Chuma ndo unaelekea nyumbani kwangu.
Nitashukuru sana.
Sawa, karibu sana kijijini kwetu.
Safi. Huku nilikuwa napotea eh?
Huku ulikuwa unapotea, sio ulikuwa tunaenda wapi?
Haya.
Sawa, karibu sana.
Asante, nashukuru pia.
Haya, karibu. Twende ni huku.
Sahishoni amani ya moyo, tuliza roho kila kona, macho yao kwako. Bikra nyeusi sasa imegeuka kuwa shombo. Kijiji kizima cha zizima na matukio na matamu.
Kumbe ndo hapa?
Danyalisa.
Wewe andika, safari ilikuwa mbali sana.
Danyalisa.
Hey, karibu.
Asante.
Wande huyo.
Be.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante. Nikajua sitokukuta maana ni mida yako.
Niende wapi mdogo wangu, mimi nipo jamani.
Danyalisa, nimeletea mgeni hapa.
Ah, mgeni, karibu sana mgeni wangu.
Asante sana dada.
Kaka, hapa ndo nyumbani kwa Chuma.
Nashukuru sana.
Na huyu hapa ni mke wake.
Kumbe ni shemeji?
Ndio, kwani umetokea wapi?
Mimi naitwa Baisa, mdogo wake wa mwisho na Chuma. Nimetokea huko mjini.
Ah, shemeji yangu.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Karibu.
Asante.
Basi karibu.
Asante.
Nadhani Chuma mwenyewe unaweza kumsubiri maana akatoka kidogo.
Si hapa ni nyumbani?
Ya, hapa ni nyumbani.
Nimefika.
Haina shida.
Danyalisa, jamani mimi ngoja niwaache maana mgeni shamfikisha tayari.
Utamwona Haya sawa, haina shida.
Sawa.
Hela tu wana.
Sawa, karibu.
Kato. We Kato, kuna nini?
Kato vipi?
Kato, kuna nini?
Kato.
Nyalisa, Chuma.
Chuma kafanya nini? Kato, Chuma kafanya nini?
Kafanyeje?
Mbona hatukuelewi?
Sema mwana.
Chuma amejinyonga Nyalisa.
Kajinyonga.
Amejinyonga? Mungu wangu wewe. Kato, unataka kuniambia mume wangu kajinyonga?
Kato kajinyongea wapi Chuma?
Mungu wangu, mume wangu mimi jamani.
Oe mjomba.
Kato. Kato, hebu niambie unanifanyia Kato, mume wangu kajinyonga.
Amejinyongea wapi mwanangu?
Chuma amejinyonga huku bondeni mtoni.
Ah! Twende mzee. Ni bla zangu huyo. Twende mwanangu.
Sahihisho.
We binti, unaitwa nani?
Unataka kunijua wewe kama nani?
Nakuuliza, unaitwa nani?
Na ukishaijua jina langu utafaidika na nini?
Narudia tena, unaitwa nani?
Sina jina. Naona sasa unataka kunijua.
Hivi we mtoto, we unajikuta nani wewe mpaka unaongea kidharau hivi mbele yangu mimi?
We mzee, kabla sijakufanya kitu kibaya, naomba umwage huo mchanga chini.
Kitu kibaya?
Leo ndio ile siku niliyokuwa nasubiria kwa hamu sana. Wewe ulijifanya mjanja ukanizuia mimi nisifanye mambo yangu, si ndio? Sasa leo hauchomoki.
Siso, leo akili yangu haipo sawa kabisa rafiki yangu. Wewe nipishe njia, mimi nipite. Tusije tukaribiana siku hapa saizi.
Oh, kwa hiyo ina maana ukiona wanawake unajifanya mbabe sana, si ndio? Ila ukiwa peke yako unakuwa mnyonge, unajifanya unatia huruma sana. Huruma sio malezi, na mimi malezi siyalei. Piti.
Siso, nipishe nipite.
Nimekwambia hapa haupiti.
Siso, siku zote mtoto wa kiume akikwambia nataka nipite, basi ujue anamaanisha. Na sitaki kukuharibia siku yako leo kabisa yani. Sasa basi, mimi naondoka. Na hiki kilichotokea kisijirudie tena.
Ah, unajifanya mjanja eh? Sasa sikia, dawa yako inachemka na ikichemka utainywa. Ah! Shenzi.
Huyu hapa.
Blaza! Kaka! Umefanya nini blaza? Blaza!
Kaka, mwanaume basi.
Kwa nini?
Wewe unapolia na anakaje?
Kwa nini blaza usitoka msike hayo?
Sasa ukiwa hivyo hawa watu watakuwaje? Nyalisa, sikiza. Hapa saizi hatuna namna yoyote. Nyalisa. Wande. Kazeni basi. Sasa mimi nakulia, mimi nafanyaje? Wewe Baisa. Nyalisa sikia. Nyalisa. Hapa hakuna namna ishatokea hii. Hapa cha kufanya sasa tuondokeni, twendeni kwa mwenyekiti wa kijiji ili tukatoe taarifa. Mjikaze basi Nyalisa. Wande mtu mshike huyo Nyalisa, twendeni kwa mwenyekiti wa kijiji. Mshike mimi nimwangalie. Sawa, mnyanyue huko.
Sahishoni amani ya moyo, tuliza roho kila kona.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, maisha yamekuwa magumu zaidi. Watoto hawacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu. Kila